Karibu Tuzo Online.
Mitaa ya Msimbazi kwa ajili
Ndio tunaposhinda kwa sababu ndo sehemu yetu ya usimba Simba. Kwa hiyo kufika eneo kama hili la Msimbazi ni kawaida.
Baba, pengine tuambie maandalizi kuelekea Simba Day mpaka sasa hivi yako vipi kwako binafsi?
Maandalizi ni mazuri. Unajua Simba kukiwa na jambo lake basi jambo lazima lihit, liwe jambo kubwa sana. Umeona? Ndio maana unaona wenzetu wanafanya vitu vya ajabu ajabu kwa sababu hawajazoea kuwa na jambo hilo. La kwanza tunakuja labda wakati tunaelekea kuzindua jezi Mikumi Morogoro. Naniu viongozi waliandaa tiketi kama 250 hivi. Sawa? Wakategemea mashabiki 250 tutaongozana kwenda nao Morogoro. Lakini haikuwa hivyo. Walijaa watu zaidi ya 5,000 na nyie mashahidi. Mwisho wa siku wakatukanwa na nini, lakini kiukweli tiketi hazikutosha kwa sababu ni jambo la Simba. Ukiangalia ukija awamu ya pili zimezinduliwa jezi. Unaangalia humu mnaona wenyewe mashuhuda. Kweupe kweupe kabisa. Jezi ya Simba sasa hivi imekuwa ghali kweli kweli kama dhahabu. Si umeona zilizobakia, lakini unaangalia nyeupe hakuna, nini hakuna, na watu mzigo umekuja karibuni jezi 700,000 800,000, lakini wana Simba wote wamemaliza, wanasubiria awamu nyingine. Lakini unaangalia jezi ya aina gani? Jezi imependeza, MZARAMO wa Simba ukimwangalia kanoga, unaona hiyo kapero, lakini unaangalia na jezi imenoga.
Umevaa za blue.
Kwa hiyo na watu bado wanakuja hapa, ndo wa mikoani hawajafika. Sasa wakija na wa mikoani sio mchezo. Nikwambie kabisa leo mpaka saa 6:30 Simba tutamaliza tiketi zetu. Lakini ukiangalia uko chini utaona jezi za kinyonga, za kinyonga zimejaa tu, zinagalauka.
Ndio jezi za timu gani hizo za kinyonga?
Za kinyonga mkifika utaona za rangi tofauti tofauti, nyeupe, unjano, nyeusi.
Okay.
Kinyonga kila akikuangalia wewe anabadilisha rangi. Kwa hiyo zile za kinyonga ukipita huko utaona zimejaa sana. Kote kote zimejaa. Lakini leo hii hao mashabiki wa Simba waliokuwa humu ndani wakikosa jezi hapa Sunderland saizi yao, wakishuka chini huko waulize wananunua shilingi ngapi, utaambiwa 70,000, 75, 80. Na hii yote kutokana na wana Simba wanachelewa. Lakini angalia tiketi sasa hivi tayari VIPA tulishamaliza ndani ya siku mbili tu, lakini Platinum ndo siku ile ile moja. VIPB sasa hivi ndo bado sijui iko kama kwenye 98%, bado 2% tu VIPB ishe. Mzunguko ule zimeisha, machungwa iko juu, lakini na VIPC ndo inamalizikia. Kwa hiyo jambo la Simba, yani tukiambiwa kwamba mashabiki wa Simba tulipata ile tuzo, basi tuna haki ya kupata ile tuzo kwa sababu mashabiki wanajitoa sana, mashabiki wanajitoa sana.
Inamalizika. MZARAMO, wiki kadhaa nyuma ama majuma kadhaa nyuma tuliona mtani wenu akiweka mabango sehemu tofauti tofauti na ikaonekana kama mnadai kwamba ni ushamba, lakini siku ya leo tumeshuhudia hapa Msimbazi mnyama Simba ameweka bango la ubaya ubwela.
Ile lazima iwekwe. Ubaya ubwela sasa hivi ndo kauli mbiu. Wallahi wa billahi wa tallahi. Nazungumza nikiwa Muislamu. Nimepita rangi tatu pale, naona mtu miogo miogo miogo, ubaya ubwela, ubaya ubwela, miogo. Mtu anauza miogo tu anaweka ubaya ubwela. Sasa ina maana asiye kuweka bango la ubaya ubwela tuna naniu. Mtu anauza nje uko miwa, lakini kispika chake ubaya ubwela ipo. Sasa ubaya ubwela ni jambo kubwa, lazima iwekwe. Tunaonyesha kwamba mwaka huu ubaya ubwela utafanyika.
Pengine
Wewe ukiweka mguu, sisi tunaweka mchi. Yaani utakachokifanya wewe chote. Na sasa hivi ukizingatia yale maduka yote tutatoka. Umeona? Nitamwambia Sunderland hayo waliobakia hapa. Unawaona wapo hapa? Si unawaona? Wale ambao wote waliokuwa maduka hawaondoe kwenye bango. Wote awaweke watu wapya kabisa. Wale wote waondoke. Sijui mmenielewa kusema hivyo? Kuna mabango hayo juu huko. Kwa hiyo wale ambao waliokuwa wanafanya Simba isishinde, basi wote kujumuisha. Kwa hiyo sasa hivi tunapokwenda ni kwenye ubaya ubwela. Wewe ukifanya mabaya na sisi tunafanya mabaya. Mpaka kieleweke, tunarudisha heshima yetu ya Simba kuchukua vikombe sasa mfululizo. Ndio maana umeona tumefanya usajili mzuri kabisa. Jitu la mtumba, jitu nguli kabisa. Umeona Steven Mukwala kaenda kambani juzi. Si mmeona kaenda kambani. Lakini Joshua Mutale naye kaenda kambani.
Lakini unakaa na wachezaji kina Chasambi nao wameenda kambani. Pale ni jinsi gani kwamba tulikuwa na tatizo la kuto kufunga. Tunatengeneza nafasi karibuni 15, tunapata nafasi mbili au tunapata nafasi moja. Ile ilikuwa unakaa unafikiria kwa nini, kwa nini, lakini tukaja kujua kwa nini. Sasa huyu kocha ametengeneza mfumo kila mchezaji awe anafunga. Kila yoyote atakayopata nafasi anafunga. Lakini mengine ndo tunaangalia ndo yale tuliokuwa tunafanyiwa ya ubwala ubwela, sasa tunafanya sisi. Mtu anaweza kupata nafasi kumbe anajikosesha makusudi, kumbe ni tapeli.
Muda huo Haji Manara ameahidi baada ya kurejea kwamba mkichukua chini ya 4 yeye atagawa milioni 1.
Yani wewe ukiwa unamsikiliza huyo Haji Manara utakuwa unapotea. Haji Manara hatutakiwi hata kumzungumzia. Haji Manara alisema akienda Ngogwe awe maiti, au sio nyinyi? Hamjui nyinyi? Afe, apewe hela zote za dunia, lakini hawezi kwenda utopolo. Si ndio huyo Haji Manara? Sasa unasikiliza ahadi ya Haji Manara bwana, unatakiwa kusikiliza mtu kichwani pako vizuri. Wewe unamsikiliza mtu kichwani hapako vizuri, dunduka. Usifanye hayo. Hilo swali la Haji Manara mimi silitaki. Twendeni maswali mengine.
MZARAMO wa Simba, Simba Day mnakwenda kucheza na APR, lakini inaonekana kama mnaenda kucheza na timu ambayo level yake ndogo sana.
Level yake si ndo kamgalaguza Ngogwe kule.
Ndogo.
Sasa wewe ulitaka tukae tumwite mtu wa dabi tuje kupambana kweli kweli. Kiukweli APR kwetu sisi tunasemaga tu msungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana.
Ukiwa na maana gani?
Kumchungulia unamchungulia mtoto mkubwa mwenzako uwezi. Kwa hiyo tumemwita APR kama mazoezi tuje kumchungulia, tukishamaliza tunaendelea kwingine. Kwa hiyo tunachohitaji sasa msimu huu ni kurudisha heshima yetu bwana. Tupate ile mlungu chibidu wa kunai kawia pasi, wa pasi aende kunai. Mungu anageuka, wa juu sasa aje chini na wa chini aende juu. Ndio muda huu Simba inatakiwa ifanye mambo hayo.
Mzaramo
Mzaramo, miongoni mwa vitu ambavyo vimewavutia sana wana Simba na kupewa ile tuzo ya AFL ni hamasa ambazo za wana Simba ambazo wanazo hususan kabisa katika Simba Day. Unadhani ya kwamba pengine hamasa hizi ambazo Simba wanazifanya inaweza ikaleta chachu katika michuano ya kimataifa?
Sana sana sana. Unajua, labda nikwambie ni kitu kimoja. Kwanza nimshukuru Shaffih Dauda. Shaffih Dauda wakati Simba anaanza kuingia kwenye michuano ya kimataifa ile ambayo Shaffih Dauda alikuwa anapita vijiweni na kusema Simba underdog. Hamuoni akiendea kokote, lakini Simba akaqualify. Wakati ule unakumbuka mwisho tukaenda tukachukua tano, tukachukua tano Misri, tukachukua tano kule, tukaja hapa mechi ya mwisho tunammaliza na AS Vita, sie tuna qualify, AS Vita anabaki. Si mnakumbuka wakati ule? Sasa wakati ule, wakati ile yeye nayo ile kutusemea vile tu kaleta chachu ya mashabiki kujitokeza kwa wingi, viongozi kufanya kila hali na wachezaji kupambana kujitoa kwenye ile, lakini wengine walimchukia na mmoja wapo alomchukia huyo ulomtaja wewe, lakini yule hakufanya kitu kibaya, kafanya kaleta chachu na akaendelea tena msimu mwingine pia tukacheza robo finali. Pengine asingesema wasingeweza viongozi kuamka na mashabiki kuamka kuisupport timu yetu, tusingefika huko. Kwa hiyo nimshukuru sana Shaffih Dauda, alifanya jambo la maana. Nyie naamini mliona ile kitu, na ile kitu iliwekea watu kuweka kinyongo, huyu Shaffih Dauda vipi vipi vipi, lakini alituongezea chachu. Sasa kwa hiyo ina maana tokea tulipofikia hivyo, hamasa yetu na nini, tushajiona kwamba na sisi tunaweza, kwa sababu Mo Dewji aliingia kwenye uwekezaji akitaka tukashindane na miamba kina Zamalek, Al Ahly, Wydad, watu kama hao. Sasa ndo tunakwenda kushindana nao, ndio maana unaona tunakwenda kwenye robo finali, tunachomoka, tunakwenda tena hivyo, tunachomoka chupu chupu, chupu chupu nayo ipo. Mkitoka kwenye penati ni chupu chupu hiyo, si ndio? Lakini tunavyokwenda sasa tunatakiwa tubadilike ili mradi tupite sasa, tuvuke pale, tufike tunapopahitaji.
Mzaramo, kutokea hivi sasa imebaki siku chache, ukiachana na Simba Day tarehe 8 mnacheza na Mtani, lakini kwa namna ambavyo Mtani amekuwa akiendelea kupata matokeo mkicheza naye, lakini pia juzi kati ametoka kuchukua ubingwa wa Toyota Cup dhidi ya Kaizer Chiefs. Kwenu haliwatishi kwa namna yoyote na kwa namna ambavyo kikosi cha Mtani kinaonekana kuwa hatari?
Kwanza alhamdulillah, nimshukuru Mungu. Wale wa Chekinoma wa mchongo tumewatoa.
Chekinoma mchongo.
Nishukuru wale wa Chekinoma wa mchongo tumewatoa. Na maana vipi? Wa Chekinoma ni walinzi, sio? Wa Chekinoma si ndio walinzi? Wa Chekinoma wa mchongo tumewatoa. Umeona? Kwa hiyo tunavyoangalia hiyo juzi wewe unayosema kacheza, tumeona, sijui kama kuna mtu hajaona. Hata ndugu yangu Hamisi Jaiala angekuwa yeye ndio beki hawezi kuwa anampa mtu afunge.
Unatoa pasi afunge huko nyumbani kwako, mashabiki watakutia makofi. Kwa hiyo yale ndio tumezoea. Si mmeona pasi mbili zile mtu anapewa, ana assist ndo anafunga. Kwa hiyo walikuwa kama wanapiga daku tu. Kwa hiyo ina maana yote kwa yote tunataka kama wa kweli sasa tukutane hapo kwa Mkapa. Kwani wao wana nani unajua nyinyi nayo mna pamoja ni kazi yenu, lakini mnachagishwa na hawa watu. Wewe umetuambia sisi APR, wale wanaocheza nao sie tuliwafanya nini? Tuliwapiga ngapi? Labda nikukumbushe.
Red Arrows.
Sasa wale sio watu Red Arrows. Tuliwapiga ngapi? Tuliwapiga za kutosha. Tena timu alikuwa nayo Mgunda, sio? Nimepiga nje ndani vibaya vibaya kwenye kimataifa. Kwa hiyo na wao wa kawaida. Kwa hiyo tunakaa tu, hii ni mechi ambayo ya kujiandaa tu, ya furaha yetu ni kwa ajili ya hiyo. Lakini kama tungekuwa tunacheza kwenye kimataifa lingekuwa jambo zito. Hapo tunaenda tukurashia rashia, kila mchezaji acheze, wana mashabiki wa Simba wamuone huyu kiwango chake kikoje, huyu kikoje, kila mchezaji aonekane. Unajua mashabiki wa Simba wanatamani kuiona timu yao. Sasa utakiwi kuja kwa sababu siku ya tamasha pia ukifungwa ni masononeko, kwa sababu ni siku yetu, sio? Leo unaona ile nyimbo ya Kapumbu, kila tunapokwenda mzee Dalali anaipenda, anaiomba, si ndio? Kila tunapokwenda anaipenda Kapumbu. Unajiuliza kwa nini? Sasa ukishapata kule ile, kwa hiyo unatakiwa na sisi tuweke tu kawaida ile siku tupate furaha na sisi tucheze kama mazoezi, kila mchezaji acheze ili tukapate matokeo. Sasa wanayotaka labda tumwalike Al Ahly, tukae tumwalike sijui Kaizer nani huyu Mamelodi. Jamani. Itakuwa dabi kwa sababu tutakuwa tukubali unaweka first 11 ili usifungwe, sababu unafanya kwa kudonyoa donyoa kwenye mapungufu, lakini kama unacheza na wale unabadili. Kwa hiyo viongozi ni washukuru, wamefanya jambo kubwa kubwa sana kabisa kuweza kuwaalika timu hiyo ambayo unayosema we dhaifu ni dhaifu, kwetu sisi ni wakubwa, wao wadogo. Ukija kilenki, lakini ukija kiuwezo yoyote, ukimuuliza je, APR na huyu nani zaidi hivyo. Nakumbuka Zanzibar visiwani juzi tu nilimgalauza, lakini alimgalauza Ngogwe kule kule, kama unakumbuka. Si ndio alimtoa Ngogwe kampiga chuma tatu. Ndio yule yule. Kwa hiyo mimi kwangu nakuja kufanya mazoezi siku ya wanasimba kufurahi tunafanya, lakini ukiangalia sasa we hata ukienda kwenye ile matamasha yao ya Azam wakiwa wanaonyesha ile juu ya ile, ukiangalia wanasimba unawaona wanapendeza kabisa, lakini waangalie wale wengine na jezi zao za kinyonga utaona wamefifia, lakini ikionyeshwa pale wanasimba utatamani irudie mara mbili mara tatu irudiwe. Lakini ukiona ile kule inakuwa imefifia. Lakini pia angalia na uwanja ulivyojaa wa Simba, hamna pa kukaa, full house, wale kule migepu migepu mingi sana. Sasa hivi wanaona aibu tu, lakini mimi ninachokwambia tunavoendea mpaka ikifika Ijumaa utaona wameshusha kiingilio, kama sio buku basi bure. Wallahi wa billahi nakwambia, kama hawajaingia bure watashusha mpaka buku.
Kwamba
Nyesi mupo, tutakutana tena mjue.
kwa nini sasa
Tutakutana kama sio hawawezi kujaza. Wanaenda uwanjani kufanya nini?
bwana ndo ashuke mwaka buku?
Wanaiga kila kitu. Hamasa ya jogingi mitaani, hamasa zetu ya Vigoma walizipinga wakati huo. Kwa hiyo ina maana siku hiyo
Wewe uone uwanja ukijaa kabisa kwa mtu.
unajaje? Si unaona si kolamu inakwenda, kolamu yao wanaonyesha, ndio utasikia hapo juzi tawi la wapi sijui wewe sijui katoa hii, sijui mkurugenzi wa SportPesa atatoa tiketi 3,000. Ukiona yani, ukiona hivyo tu bure. Wallahi ukiona hivyo tu jua bure, hata chochote anunui, anaenda pale malikauli tu anapewa. Ukiona hivyo tu jua bure. Itaenda situpo. Ijumaa ikifika hadi Jumamosi wakiona shughuli shamba tana na mvua, wali unatakiwa uliwe wima, basi utaona sasa hapo Abasi Tarimba anatoa tiketi 10,000, sijui nani sijui ndugu yangu Antonie Mavunde anatoa tiketi 2,000. Ukiona vile bure bure, hao wamezoea bure bwana. Simba lakini unawaona wote hapa mikoani ndo wanakuja ujue. Tawi la Simba burudani, lakini ukiwaona wote ndo wako njiani wanakuja. Kuanzia kesho tunaanza kupokea wageni pamoja na wengine.